Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: unafikiri watu wanajaribu kuwa kama midoli ya kuuzia nguo?
Mimi sijakuelewa. Mtu ana pose hivi au anafanya nini? Maana midoli ya kupuuzia nguo imepose.
Sio hiyo bosi ile ya kuganda hivi, hapana.
Anafanya nini? Anafanya nini?
Unajaribu, unawahi kuangalia kwenye runinga ama kupita huku mtaani kama mjini kama Posta, Kariakoo, ukaona watu vile ambao wanajipodoa, wanajitoboa, kujipodoa?
Kama Wamasai.
Sio Wamasai, watu wanajipodoa mpaka ukitazama unafikiri mdoli.
Labda tuwaulize, maana mimi sijipodoi, kwa hiyo sielewi.
Umewahi kuona?
Kuna muda mimi obvious najiuliza, mimi nimetoka nyumbani, nimekoga, nimepaka mafuta, nimetoka. Sijapaka poda, sijapaka wanja, sijapaka lipstick. Niko natural, lakini najiona niko sawa na nimependeza. Lakini leo unamkuta mtu, yaani waga saa nyingine mimi wakijaga kama kazini na bakigi, yani najua. Unakuta mtu amepaka madude humu, ameajaza, mwingine kapaka lipstick nyekundu, utasema ule mdomo kachinja sijui damu gani inapita inaning'inia.
Ila sasa kwa sababu dada zetu wenyewe kama wanavyosema fashion, ino fashion kwa kweli inawaumiza.
Labda niulize, hii masuala ya kujipodoa ina
Kujipodoa kwa kupamba paka makeup, sio kwa kupaka cream.
kupaka sipodozi usoni ile unakuta kwenye sherehe mtu akikutokea hivi, kesho ukimuona unamsahau, unamuuliza tulionana wapi, kama sura inakuja kuja.
Kupaka makeup.
Kuna mipaka ya kusema kwamba hapa ni mwisho wa kujipodoa, usizidishe, au hapa kuna hii mpaka
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akajipodoa, yani mpaka akipita mahali kila mtu anageuka anamwangalia. Kwa hivi alipotoka nyumbani kwake mume wake kamuona au hajamuona, au hiyo nyumba anayoishi haina watu.
Inakuwa kama anakuwa kama mdoli.
inakuwa inachekesha sasa,
Kituko fulani. Kwa sababu unajipodoa mpaka unakuwa kama kituko.
Labda mimi nasema mtandao uliopo sasa hivi wa vitu kuwa wazi sana. Mtu anamwangalia mtu ambaye yuko Marekani, yuko China, yuko wapi. Sasa wanashindwa kutofautisha kati ya asilia yetu sisi wa Afrika na kule.
Bibi harusi anakuagaje? Tuseme ukweli, wote tumeenda kwenye maharusi.
Mimi na rafiki yangu nilimsimamia, lakini hadi kesho najisikia natamani hata nikisijaolewa, lakini nataka unisimamie kwenye kitchen party. Nikamwambia tutaenda saluni, lakini nitakuwa na masharti. Sitoweka yale makope kwa sababu kufanya hivi macho siwezi. Sitotaka sijui anipake yale madude kwa sababu na saluni ambayo nikienda wananijuaga huyu mtu hiki kitu afanye. Yaani wananijua obvious niko hivyo. Mwingine unakuta nishaenda kwenye harusi mimi binafsi ambayo inanihusu. Mtu alikuwa kama mdoli. Ni mweusi akaja akapakwa makeup za mtu mweupe. Likawa jeupe, yani kwanza alichubuliwa usoni, huku haja, yani sijui anakuwaje.
Na kwa tofauti kabisa.
Anakuja anapakwa yale madude mekundu yale anopakwa humu. Nimezaliwa mjini lakini ukiniambia siyajui.
inakuwa comedy sasa.
Anapakwa yale.
Blasha, wanaita blasha.
Ah, inaitwa brush. Hizo brush anapakwa.
Lakini naijua
Hizo anapakwa humu. Yaani anakuwa akifanya hivi. Unajiuliza kitu gani? Yaani tunabaki mimi na dadangu tunacheka. Haipendezi. Uzuri wako uliokuwa nao ni uzuri wako natural. Kuna harusi wengine nasikia washaachika kwa ajili ya kuzidi kujipodoa.
Wewe, hebu tupe mfano, tupe
kweli hiyo like
Vipo.
mfano. Tuambie, tupe mfano, tupe mfano.
Mimi
tudokesee kasituli
yaani ziko hizo story zipo na hata mtaani kwetu ilishatokea. Kuna msichana mwanaume amemchumbia, akimwona anavaa ushungi vizuri. Muislamu yani mwanaume akasema ile ni familia yenye maadili. Na mimi kwetu tuna maadili, acha niwe yule mwanamke. Siku ya harusi akaja kumkuta amemweka makope, yani anafanya hivi macho. Mwanaume akamwambia nitarudi. Kiukweli hajarudi. Tulikula wenyewe vyakula majirani, hadi leo yuko nyumbani.
we,
Hawa kina dada wanasema wanajipodoa kwa sababu hata sisi wanaume tuko pande mbili. Unaweza ukamwona dada huyu mweusi wakawa umtaki, ukamwona yule mweupe kajipodoa vizuri, ndio wa kwanza kwenda kumfuatilia yule, unamtongoza mwanzo mwisho, hata nyumbani unapasahau kwa sababu yule mweupe alivyojipamba.
kwa sababu ya ile
Na yeye vile kujipamba kwake vile kujipodoa vile ni gharama, nakuta anaenda ananunua hiyo gelo la nini ili ajilembe vizuri awe vizuri tu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kuwa kama mdoli ni fashion, tuna wenyewe wako vizuri tu.
kule nyuma pale
Hapa sana kaka.
Lakini tukienda kwa upande mwingine pia kwa sasa hivi mimi naona hadi wamama watu wazima na wenyewe huo utandawazi umeshawakumba.
swali hilo
Wana nini?
Huo utandawazi umeshawakumba wamama watu wazima. Kwa mfano jana mimi nimemuona mama kabisa kaja akashuka pale Mbezi pale. Amejichubua huku kawa mwekundu, huku kawa mwekundu, miguuni huku meusi.
Sasa kujipodoa, tunauliza kujipodoa kama mdoli.
kujipodoa. Je, kujipodoa ndio
Unajipodoa mpaka unakuwa kama mdoli, sio kujichubua.
unazidisha mapoda.
Kujipodoa unakuwa kama mdoli. Hujawaona hao kaka?
Mimi nimeshawaona wamama watu wazima kabisa na yeye anajipodoa. Mama unakuta hata na miaka 60, miaka 50 na yeye anajipodoa ya nini sasa?
Ni kwa nini wewe unafikiri huyu anasema? Kwa sababu anaona sisi wanaume wengine wanapenda mwanamke akiwa amejipodoa vile.
Ndio maana wanafanya hivyo. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri ni kwa nini mpaka
Hata mimi mwenyewe binafsi nampenda anayejipodoa.
Naona kazi?
Eh.
Ya.
Na wanaume wanaojipodoa?
Ah, wanaume hamna.
Wanaume Wako wengi sana.
Wapo wengi sana.
Hao wasee wapo sana. Yaani kwa kweli mimi wanawashangaa sana. Hivi kwanza mwanaume kujipodoa nataka nini? Mimi mwanamke najua kwa asilimia kubwa akijipodoa podoa nataka apende mwanamke. Kuna wengine hapo kibiashara, kuna wengine kwa kibiashara. Kwamba akishafanya huo nani ule ulembo wake ule, watu wengine tukodoe kodo kodo kama mjomba anavyosema, yeye mwenyewe ni dhaifu kwa vitu kama hivi. Mimi kama mimi yani ukishajipodoa mimi najua nataka kuniibia hapo. Yaani anataka kuniibia, mimi hapo niibie. Yaani wewe nikikuona umezaliwa kama dada yangu hapo kwa hivi.
Wanaume je, rafiki yako?
Sasa kwa wanaume huyu ana matatizo. Huyo hayuko salama huko kichwani.
Lakini niwahi kumuona.
Wapo wengi tu.
Kama kawaida yetu sisi lazima tukuwekee kitu hapo, unafurahi kidogo, alafu mada yetu inaendelea. Twende tukacheke.
Watu wengine bwana.
Una degedege? Naona nipotezea muda.
Ngoja kuja nikupe hongera yangu. Tabala Rui. Hii uwanja ni uwanja wa ndege ama ni uwanja wa kuchora?
Uwanja wa ndege unaweza kukaa usoni na wewe mbona kwa kama akili huna?
Sasa bana anekandika sana.
Kwa hiyo shida gani? Hii ndio makeup ndugu yangu. Kama hujui kujipamba ndio hivyo.
Najitoboa botoa mpaka nakuwa kama mdoli.
Mdoli bibi yako mwangalie.
Niona huyo?
Mwangalie.
Kama ni mke wangu hiyo, napiga na matope ya pua. Na nyinyi mnacheka. Ya. Basi mnaona hiyo, mnacheka mambo ya mdoli eh. Aje angalau. Mada yetu inaendelea.
Mwanaume mwingine jamani hatoki kwenda kazini bila kupaka poda, kupaka wanja, kupaka repchani. Yeye anafanya vile, mimi nitafanya nini?
Sasa mimi nauliza kitu moja. Kwa mfano wewe umempata mwanadada kama vile mheshimiwa anasema wewe unapenda wale ambao wanajipodoa. Unampata anajipodoa. Unaenda unakuwa naye katika kipindi ambayo utakuwa naye, ile kipodozi asubuhi inafutika. Wewe ukimuona ile rangi yake inarudi kuwa tinted tena, utafanyaje? Unajisikiaje?
Haiwezi ikawa tofauti kwa sababu nishakuwa nishamzoea.
Wewe unaweka ile picha ile ya jana
kwamba picha hii ndio leo mkutano, labda nimemtoa huko kijijini kwao, nimefikisha mjini, nimemlemba, yuko safi. Elewa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba vipodozi huyu saizi hajajipodoa. Tofauti hapana, wako ni wako, tumeshamzoea kumuona anang'aa, anang'aa tu.
Nini kifanyike sasa ili kuepuka hii matatizo?
Matatizo gani? Yaani sijakuelewa.
Kila mmoja hii ya kujipodoa kama mdoli, kwa sababu watu wanasema sio mzuri.
Sasa ni watu ambao kila mtu katoa maoni yake. Wengine wanasema wanapenda, wengine wanasema hawapendi. Sasa
ambaye anasema anapenda atuambie nini kifanyike, na ambaye anasema hapendi atuambie nini kifanyike.
Mimi hususan kwa upande wa wanaume naomba kwamba yani wanaume waache kujipodoa kwa sababu yani haiwafai.
Kujipodoa Mungu kaweka kwa ajili wakina mama hao ni ruksa, lakini mtoto wa kiume anajipodoa anatafuta nini?
Unakuwa kitosi
Mwisho wake unakuwa nini?
Mrasabeni.
Mimi naweza kusema wengine hawajiamini. Ukishajiamini kama hivi unatoka bado mzuri, tukiwa mzuri mzuri. Lakini wao wanajipodoa jiamini, tupunguze. Angalia unataka nini, ngozi yako inataka nini? Inataka mafuta fulani ya maji, basi paka yale mafuta iwe soft. Napenda sana ngozi yangu iwe soft, yani inaonekane kawaida. Unapaka wanja ni sheria, unapaka lipstick kwa mbali sheria, lakini sio ndo unajikuta unajirundika, haipendezi. Tunatisha. Hao wanaume wanaosema wanatupenda, lakini nyuma ya panzia wanatung'onga, yani tunakuwa vinyago. Kuna muda tunatia fora kabisa.
Pia katika nyongeza hilo Masai, kuna dawa siku hizi wanasema kuna vidonge sijui za vya Kichina hivi watu wanameza, wanakuwa wana Umbo linabadilika, linakuwa hivi, linakuwa hivi. Jamani, mimi nasema tuache mambo ya kuiga.
Wenye kupenda hivyo wafanye, ambaye anaona sio sahihi aache, lakini iwe kwa kiasi.
Kama kawaida watu wanazungumza sana hii mada yetu ya kujipodoa mpaka kubadilika kuwa kama ile mdoli ile inakaaga hivi ile ya kuuzia nguo ile. Watu wanaambiwa waweke kiwango, isizidi sana ingaraido, kwa sababu mtu anakuwa kama kifusi kimtazama unasema jamani, ingaraido.
Lakini jamani, kwani anakugasi wewe vipi? Yeye yuko kule kajipodoa, inakuhusu nini?
Ananigasi kama nikiwa naye.
Ni kama watu wengine hawapendi uvae mashuka, wakati mashuka ya kulalia nani anayekusema?
Hii hapa hii self container hii, container hii.
Nani anayekusema? Unaitetea?
Usiku ni kitandani ni shuka, mchana ni nguo.
Si ya kwako. Kwa hiyo waache bwana.
Siwaachi.
Wale ambao wangependa kuna ni waache watu waache.
Siwaachi kabisa, tutapambana hapo. Nyinyi ambao mko hapo mnataka kutoa hoja zenu, unaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook unatoa hoja yako. Na kama unataka kesho na wewe ukue hapa kwenye basi kama walioingia leo hapa, unatembelea tu hapo, utaona hapo Ingraido tumeweka hapo ramani kwamba asubuhi tutakuwa wapi mpaka wapi.
Kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye bus pop.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kuna maana gani kuwa kiongozi na je, nani anaweza kuwa kiongozi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Tunategea, tunajua kwamba hapa uongozi upo, utawajibika na hili.
Kutokana na hali yenyewe kwanza ngumu ya maisha, au sio bwana, na huduma muhimu hatupati kama sisi wananchi.
Mtu wa kawaida anaweza, naona na viongozi wapo, cha kufanya ni kushirikiana.
Unajua mioyo ya binadamu imetofautiana, kila mtu ana moyo wake.
Wapo kwenye jamii, lakini mpaka wao wajulikane juu, hiyo ndio inakuwa changamoto kwao.
Sasa unaposema kwamba kila mtu ahamasike kuwa kiongozi yeye kama yeye kabla ya kuwa hajaongozwa na mtu mwingine, inakuwa ni vigumu kiukweli. Tena ukiangalia kama sisi maisha yetu ya ulimwengu wa tatu, wengi tunakuwa tumekosa yale malezi ya kutufanya tuwe viongozi tangia wadogo.
Baada ya hiyo basi, kwa kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, tembelea mitandao ya kijamii, unaingia Facebook unatoa hoja yako, na kama unataka kutazama kipindi yetu la muda kupata muda wa kutazama kwenye televisheni, unaingia kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo yoyote. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.